Bana, dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Tupo na golikipa wa Biashara United, tupate kuzungumza naye machache. Nini kimeendelea katika mchezo wa siku ya leo? Unajua katika uwanja kuna vitu vingi vinaendelea, watazamaji pamoja na wapenzi huku nje hatuwezi tukavijua. E bana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Mchezo ulikuwaje siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, ulikuwa mzuri sana kweli.
Tunaona mmepata ushindi wa goli zenu 2-1.
Tumepata ushindi ambao tumejituma, mmeangalia wote, tumejituma sana sana zaidi kwamba tulitaka hiyo matokeo ya point 3.
Na nini sasa matarajio yenu kuelekea mchezo inayokuja nyinyi kama Biashara United?
Kama sisi Biashara United, cha kwanza tuko pamoja. Pamoja inatupa nguvu ambao za kwenda kila game.
Na tunaona sasa licha ya matokeo siku ya leo, nini kitu gani kigumu ambacho umekutana nacho katika uwanja siku ya leo kama golikipa?
Takuambia ilikuwa ngumu kwamba Prison walikuwa wanapiga sana. Walikuwa wanapiga sana kwenye goli yetu.
Na sasa vipi umewakabilianaje nao?
Kuongea na defense yangu na timu nzima yote.
Na sasa kuelekea sasa katika michezo mingine ya NBC Premier League, wewe kama golikipa umejiandaje kuhakikisha unaisaidia timu yako?
Nimejiandaa vizuri kwamba kila mechi nataka nisaidie timu yangu. Kila mechi nataka nisaidie timu yangu tupate matokeo mazuri.
Na unawaambia nini sasa mashabiki wa Biashara United Mara?
Nawaambia asante, asante sana kwa washabiki wetu na kutushabikia. Na hongera sana, tumepata matokeo leo mazuri.
Okay, poa, shukrani sana.
Poa, shukrani.
Bro, naomba picha. Hizi.